Kumbe ndo mambo yako haya eh? Sema kumbe jamaa baadaye unaona kwenye mtandao.
Yes, Captain, jana makundi yamepangwa na kundi letu bila shaka umeliona. Kundi C tuna Raja, tuna Horoya, lakini tuna Vipers. Kwanza kwa mtazamo wako wa kiujumla unalitazamaje kundi hili?
Ni kundi gumu kwa sababu ukiangalia na timu zote zilizokuwepo ni timu nzuri, na ukiangalia karibia timu zote pia zina uzoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kujiandaa ili tuweze kutimiza malengo tuliojiwekea msimu huu katika mashindano haya Champions League.
Yeah, jana tumeona na ni kitu ambacho kwa kiujumla Watanzania na Waafrika wengi walikuwa wakisubiri jambo lile kwa hamu, lakini cha kumshukuru Mungu tumeweza kupata kundi gumu na nasema kundi gumu kwa sababu ile ni Champions League. Kwa hiyo kama Champions League nadhani kila timu ambayo iko pale ni timu ngumu kwa sababu hawajafika pale kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kuna jitihada ambazo klabu imefanya kuweza kufika Champions League group stage. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tumepata group gumu, group ambalo lazima tukubali kufanya kazi.
Katika timu ambayo inaweza kutupa ushindani mkubwa ni Raja Casablanca kutokana na experience waliokuwa nayo na hatua nyingi wanazofika ni za juu zaidi ambazo sisi kama Simba ndo malengo yetu. Kwa hiyo mimi naweza kusema ndo mpinzani mkubwa atakayeweza kutupa upinzani mkubwa, lakini mechi kati yetu sisi na wao itakuwa ni mechi kubwa na mechi ya kiufundi zaidi, na imani sisi kama Simba tunapokuwa katika uwanja wetu wa nyumbani huwa hatufanyaji kosa lake, na imani tutafanya kama tunapofanyaga kila siku.
Kwangu nina furaha, lakini naamini pia hata kwa wana Simba na wachezaji wenzangu pia tulikuwa na furaha, na ukizingatia kabisa timu ambazo tunakutana nazo ni timu ambazo ni nzuri, na siku zote ukitaka uwe bora au uwe katika nafasi nzuri lazima ukutane na watu ambao ni bora. Kwa hiyo kiukweli tumefurahi timu ambazo tumekutana nazo, ukizingatia kwamba kuna timu kama Raja Casablanca ni timu ambayo ni timu kubwa, ni timu wazoefu. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo wanatambua umuhimu wa mashindano haya, lakini pia sisi tunatambua umuhimu wa mashindano haya. Na
Wachezaji, lakini vile vile kuzungumza na benchi la ufundi, watuambie kitaalam wamepokeaje kundi hili, lakini kubwa kabisa watuambie wao wanalitazamaje kundi hili lenye Raja, Horoya pamoja na Vipers. Vijana wakiendelea na program ya mazoezi kama kawaida kujiandaa na mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini hapa hii leo maalum tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kundi C, mustakabali wa Simba safari hii itakuwaje? Tunavuka tena kwenda hatua inayofuata, tunakwenda tena robo fainali ama itakuwaje? Pep Guardiola ndiye ambaye ana ufunguo wa kumpeleka mnyama robo fainali, na kumbuka ni Mtanzania wa kwanza kuipeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, na kama haitoshi ameingia hatua ya makundi akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja.
Kubwa sasa mimi kama na technical bench yangu na wachezaji wetu kwa ujumla wetu tujue jinsi gani sasa kujiandaa na hilo. Hilo ndilo kubwa.
Mtazamo wako sasa baada ya makundi kupangwa na ukajua tuko na Horoya, tuko na Vipers, tuko na Raja Casablanca, kiufundi mtazamo wako ulikaaje?
Niseme na nikiri kwamba tunakutana na timu ambazo nzuri, zina historia nzuri. Raja wana historia nzuri, Viper wana historia nzuri.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hizi ndizo timu ambazo ziliqualify kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kati hao ndio tutapangwa nao na tumeshapangwa nao. Cha msingi sasa hivi ni kuanza kazi ya kujua tutachezaje, tutafanya nini, tukicheza na nani tufanye nini, tukicheza na huyu tufanye nini, au tukiwa nao sisi tukicheza wewe tufanye nini, kutokana na uwezo wa timu ambayo tumepangwa.